Niombe naibu katibu mkuu ili wizara tulichukue, tukae na ofisi ya Rais TAMISEMI tuwapitishe hizi programs na kwa nini tunazifanya, mafanikio ambayo tumeyapata na maombi ya ndugu zetu hawa kwamba wanapokuwa wametoka basi na wawe katika vipaumbele kwenye ile mikopo ya 10% kwa vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu. Hiyo fursa ipo. Upande wa serikali tutajipanga sisi wote, wizara zote ziko chini ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, na ameelekeza tushirikiane katika kuhudumia wananchi. Kwa hiyo sisi wizara tutakaa na ofisi ya Rais TAMISEMI tujipange namna ya kulitekeleza hili. Kwa hiyo muendelee kusoma kwa bidii wakati mko humu, muwe wataalamu wazuri kwenye hizi stadi za biashara na ujasiriamali, ili mtakapotoka na fursa hizi zikapatikana ziwakute na nyinyi mko tayari.
Utekelezaji wa jukumu la urekebishaji wa wafungwa una umuhimu mkubwa katika kuchangia amani na utulivu kwenye jamii. Lengo ni kuandaa na kuwarejesha kwenye jamii baada ya kumaliza vifungo vyao wakiwa raia wema wenye uwezo wa kuendesha shughuli za kiuchumi, hivyo kuwasaidia wasirudie kutenda makosa. Msingi wa jukumu hili ni kuwabadilisha mienendo na tabia na kuwapa ujuzi na maarifa yatakayowawezesha kujiajiri na kuweza kujipatia vipato halali vya kujikimu wao wenyewe, familia zao, lakini pia kusaidia katika kukuza uchumi wa nchi yetu.
Tumekubaliana kuongeza jitihada katika kuboresha mafunzo haya na tumezungumza mambo mengi, naomba tu nigusie machache kati ya yale ambayo tumekubaliana. Moja ni kupanua wigo wa mpango huu kwenda kwenye vituo vingine, na kama nilivyokueleza hapo awali, tayari tuna mitaala, tuna wakufunzi na tuna teknolojia. Kwa hiyo kilichobakia sasa kuongeza wigo wetu na kufikia vituo vingi limekuwa rahisi zaidi, tofauti na kuanzisha pale mwanzoni. Vile vile tumezungumza swala la kutoa vifaa vya kuanzisha biashara kama ambavyo risala ya wahitimu imegusia, lakini na sisi tumeshalizungumza na tayari tumeshaanza katika mchakato ya kuona jinsi gani tunawasaidia wenyewe kwenda pale.
FM kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.